Al Kheri Online TV.
Wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alqail man malaka zada wa rahilatan wa lam yahuj falyamut in sha'a yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa viongozi, mustashari wa mufti, mashekhe wa mikoa, Sheikh Hassan Kiburwa, kadhi wa Arusha, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko, katibu mkuu Nuhu Mruma, Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, Sheikh Muhammad Nasr, mkuu wa itifaki, mashekhe wote mliohudhuria na wageni wa Mungu wote kwa ujumla, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, walimu wa madaris, kina baba na kina mama, viongozi waandamizi wa baraza, waandishi wa habari, nirudie tena tamko zuri la salamu, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ambayo tunazindua au tunafungua semina kwa ajili ya mahujaji kama ilivyopangwa na viongozi wetu katika upande wa idara ya hija. Katibu mkuu dini ni Muhammad Khamis, mkurugenzi wetu Sheikh Haidar Kambwili na wengineo katika ofisi ya masuala ya hija. Kama ilivyo kawaida yetu, tulipanga kwamba lazima kuwe na semina tangulizi, semina tangulizi ambazo zinatangulia kabla ya watu kwenda hija. Kwa nini tumeziita semina tangulizi? Kwa sababu mpango wetu wa baraza toka 69 mpaka leo, watu wakiwa hija kuna semina kule zinafanyika, kuna semina zinafanyika, zinakuwa na semina karibu kubwa nne ndio ziko katika mpango wa baraza katika kuwafundisha mahujaji. Mara tu watu wakishaingia mji wa Maka, basi semina zinaanzia katika mji wa Maka, maelekezo yanaanzia tangu watu kutua katika uwanja wa hija wa Jidda. Na kwa ajili hiyo tumepanga na kuanzisha utaratibu mwingine mpya wa kutanguliza semina hizi za tangulizi za mahujaji ili kuwapa uelewa wa hija tangu yuko nyumbani. Akifika kule semina itakuwa zinamjazia jazia tu, lakini tayari ameshapata maelezo ya kutosha huko nyumbani. Na ni mpango wa zamani katika masuala ya baraza. Baraza alikuanza leo. Baraza limeanza 1968, 1969 heka heka za hija zikaanza. Watu walikuwa wanakwenda na Air Tanzania kipindi kile, halikuacha kuwa linapeleka mahujaji mpaka leo. Walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu alitustiri sana kutokewa na mambo mazito, ingawa hija ni kitu ambacho kina mazito mengi. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari yetu ya hija iwe ni safari nzuri, kwenda na utekelezaji wa hija Mwenyezi Mungu ujalie uwe utekelezaji mzuri, turudi nyumbani insha Allah Taala tukiwa tumerudi salama na amani.
Hali ya kuwa tumekufiriwa madhambi yetu na tumestiriwa aibu zetu na tumekidhiwa haja zetu. Kama mnavyoelewa wajibu wa hija, kabla sijatoa tamko la kufungua niseme maneno mawili matatu. Wajibu wa hija ni wa kila Muislamu. Uelewa mkubwa kwa Waislamu, wanaona hija ni utajiri, mpaka mtu awe tajiri ndio aende kuhiji. Kama ingekuwa ni utajiri isingekuwa nguzo ya tano, kwa sababu ingekuwa ni nguzo ya matajiri. Kama vile zaka, zaka sio tajiri, zaka ni mtu anayemiliki. Sasa na hija nayo ni mtu anayemiliki uwezo wa gharama za kumwezesha kwenda Maka na kwenda kufanya ziara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Almadinatul Munawwara, akawa na uwezo wa kuwa na matumizi ya kule na matumizi ya kuacha katika muda wote ambao watakuwa hayupo nyumbani kwake, kuachia wanawe. Akiyaweza hayo, ndio neno istitaa imekamilika. Mwenyezi Mungu asema man istataa ilayhi sabila, kwa maana kwamba hija ni ya mtu anayeweza. Sasa uwezo ni upi? Je, uwezo ni utajiri? Uwezo sio utajiri. Utajiri ni kitu kingine. Uwezo ni mtu kufikia uwezo wa kuweza kumiliki gharama, ndio uliokusudiwa hapa katika man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo mtu ambaye ni Muislamu baligh, mwenye akili kamili, akiwa tayari ameweza kumiliki gharama za kumfanya ende Maka kwenda na kurudi na matumizi yake ya huko katika amali ya hija, pamoja na huku nyumbani atakachokiacha, wasije wakalalama wanawe huku kwamba amewachia taabu na nini. Huyu tayari anaingia katika neno la Mwenyezi Mungu, mwenye kuweza njia kuiendea. Mtu ambaye anaweza kwenda kuhiji anaingia yeye hapo. Kama hakuhiji anapata dhambi, na ule uwezo atakapomiliki tu tayari ameusha kuwa nao mkononi, basi pale pale Uislamu unamtaka aende akahiji bila kutia jambo hili au lile, au zile gharama kuzitia katika mambo mengine. Labda kama itakuwa na madeni anatakiwa alipe kwa zile gharama alizonazo. Kwa hiyo huo ndio wajibu wa Muislamu kwenda kuhiji. Yaani Waislamu wasije wakaelewa vingine, waelewe hivyo kwamba maana ya kuhiji ni mtu Muislamu yoyote yule akifikiria uwezo wa kumiliki gharama za kwenda na kurudi, basi huyu tayari anatakiwa aende akatekeleze ibada ya hija. Hata Bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume, man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Yeyote ambaye amemiliki andao la safari, zadan, andao la safari, yani zile gharama za safari amezimiliki, wa rahilatan, na kipandwa, yani anayo nauli ya kuweza kumfanya aende kule, na safari njia ile ya kutoka hapa mpaka kule Maka ina amani, ina salama, hakuna matatizo ambayo ni vikwazo kwa kumfanya asende. Kisha hakufanya hivyo, Mtume anasema na ajichagulie mahali pa kufia yeye mwenyewe tu. Kama anataka kufa Myahudi mwenyewe haya, akitaka kufa Mnaswara haya, akitaka afe Majusi haya. Manake maana yake kamili ni kwamba atakufa hali ya kuwa yuko mbali na Uislamu, ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa na istitaa, amekuwa na uwezo, ameweza kumiliki, lakini kwa jeuri tu au kwa ujinga tu au kwa dharau tu ameamua asende kuhiji, zile gharama akazitia katika mambo yake mengine ya kidunia. Huyu najichagulie mahali pake pa kufa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna hiyo, kwa maana ya kwamba atakufa hali ya kuwa yuko mbali na Uislamu. Yatazungumzwa sana na mashekhe niliowapanga kuja kutoa mada, watazungumza sana wajibu wa hija. Hii iko mada inaitwa wajibu wa hija, na shamwelekeza msemaji aseme nini. Jingine ni safari. Lazima tuelewe kwamba tunasafiri kwenda Maka, yaani tunakwenda katika nchi inayoitwa Saudi Arabia, zamani ikiitwa Hijaz. Safari ni safari tu, hiyo safari ya kheri Au safari yoyote ile ambayo mtu anaweza akasafiri, lazima ajue katika safari yake kuna mambo mazito. Safari huwa inabeba uzito mwingi. Safari ni safari tu, safari inabeba uzito mwingi. Ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu na nyinyi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari iwe nyepesi. Mtume amesema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Safari ni sehemu ya adhabu, Mtume anasema. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia maneno ya Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Anasema lao ingelikuwa mimi sikumsikia Mtume anasema kwamba safari ni sehemu ya adhabu, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari. Lakini kwamba nimemsikia Mtume mwenyewe akisema kwamba safari ni sehemu ya adhabu. La ingekuwa sikumsikia Mtume maneno hayo, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari, katika kuonesha uzito na ugumu wa sala ya safari. Hata kama unataka kwenda Kibaha, unataka kwenda Bagamoyo, bado kuna matatizo, kuna mashakili mengi. Kukaa sana katika gari, kuna uhuru mpaka ufike, ni adhabu hiyo, na mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza katika safari. Kwa hiyo muelewe, mna safari tukufu, nzuri, ndefu, lakini safari kaisemea vipi Mtume ndio kama tulivyoeleza. Kwa maana chochote kitakachotokea katika safari, basi muelewe ni sehemu ile aliyoisemea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sehemu ya adhabu, na ni sehemu ya matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu ajalie safari yetu iwe nzuri. Hija yenyewe ina mashakili mbalimbali, ina mambo mbalimbali yanayojitokeza tokeza magumu magumu katika hija. Mimi nilikuwa nikiwaambia viongozi wangu tangu nyuma, huko nyuma niliokuwa nao zamani, wakati wa Sheikh Hemedi, mimi nilikuwa ndio katika ulama nilipewa nafasi ya kuwapeleka mahujaji. Yaani mahujaji wanapokwenda kuna kuwepo na mufti, alafu kunakuwa na mjumbe wa baraza la ulama ambaye yule ndio anayeshika shughuli zote za hija, kujibu maswali, tufanyaje na nini. Mufti anakuwa amepumzika mpaka liwe jambo kubwa. Sasa mimi nilipewa nafasi hiyo kwa miaka mingi. Nilikuwa nikiwaambia wenzangu kwamba jamani, mashakili ambayo yanaweza kujitokeza katika hija inatakiwa lazima watu waelezwe kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu hija haina formula, haipangiki kama vile unavyotaka wewe. Tunaweza kuwa tumepanga hija iwe hivi na ndio mpango wa ofisi. Ofisi inapanga hija iwe hivi, alafu ile hija yenyewe inakataa, inaleta mambo haya, inaleta mambo haya, inaleta matatizo haya, inaleta matatizo haya. Ni jambo la kawaida katika hija. Nyinyi mahujaji na wageni wa Mungu mnaokwenda, hili kwanza natakiwa mlifahamu. Kila mmoja alitia akilini hili kwamba mufti alisema kwamba hija ina mambo ya kugeuka geuka ambayo wala hayategemewi na viongozi wala wasimamizi. Ni vitu vinajitokeza tu ghafla. Kuna kipindi kilitokea hija ile mwaka fulani, miaka ya nyuma, mwaka kama 2008 hivi, tulikwenda hija, alafu na wale watu wa Taiba wakapata matatizo kule Maka, na tulikuwa tunakaa nao karibu sisi. Mzozo ukawa mkubwa, wakaja wakanichukua mimi, ingawa siku katika taasisi ile, nikaenda pale. Kufika nikamwambia watu hija haina formula. Lazima muelewe mahujaji bwana, hija haina formula, kunaweza kukazuka jambo lolote. Na tulikuwa na mzee Mwenda alikuwa Taiba kipindi kile, alikuwa ni katibu tarafa sijui wa tarafa ya Kinondoni kipindi kile. Nikamwambia hija haina formula. Neno hili hija hii haina formula, mzee Mwenda amelishika kila mara akikutana na mimi ananiambia hija haina formula mpaka kufa kwake. Ni matatizo yanajitokeza tu katika hija. Sasa ni juu ya haji, mgeni wa Mungu ajue kwamba hiyo ndio hija. Hija inaweza kutokea jambo lolote.
Asianze kulalama tena, wapangi vizuri, watu wetu wapangi mambo vizuri. Hakuna kupangika kwa jambo zuri hata moja. Wao wenyewe kule Maka Wasuudia wanashindwa kupanga mambo kwa mazuri. Kipindi hiki chote sisi tunashughulika na masuala ya hija, kumetokea mambo mengi ambayo imebidi ni mpaka niingie kati. Mpaka jana nilikuwa na naibu waziri wa mambo ya nje. Hatuyasemi hayo mambo kwa sababu ni siri ya ofisi, lakini katika hayo mashakili tumeingilia kati mpaka tumezungumza, tumekaa na serikali, naibu waziri, balozi wetu walioko Saudia kule, walioko hapa, viongozi wa serikali na sisi wenyewe ubalozi wa Saudia. Kuna na mambo mpaka waliambia juzi nilikuwa ubalozi wa Saudia na watu wa Zanzibar wamekuja kunifuata na ndio wamenipigia simu, Mufti, nataka twende ubalozi wa Saudia, lakini lazima wewe Mufti tuwe pamoja na wewe. Wakaja hapa tukakusanyika na sisi tukaenda pamoja. Kuna mambo mpaka balozi asema hayo sio yangu jamaa, hayo ni mambo ya serikali ya Saudia, mimi ni mfanyakazi tu hapa, kwa sababu hija haina formula. Mahujaji tunaelewana vizuri? Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kutokea, hatutarajii kutokea, lakini mipango ni mizuri na mambo yamekamilika na mambo yatakwenda vizuri, na wasimamizi wetu ni wazuri, ni wasimamizi wazoefu. Kuna mashehe ndani yake, mashehe wazoefu, sio mashehe ambao hawajakwenda hija alafu anakwenda kumfundisha mtu hija. Ni mashehe wameshakwenda sana, ile jambo la hija wanalijua sana, kwa hiyo wanafundisha mtu kitu ambacho wao wamekitabiki kwa siku nyingi, ndio tutakao kuwa nao. Hata upande wa kina mama, na kina mama watakaowasaidia wanawake wenzao ni watu wanao wenye uzoefu, sio kwamba amekwenda siku ile ile hija afu siku ile ile anamfundisha mtu. Yeye mwenyewe pamoja na ushehe wake anatakiwa kufundishwa. Yaani shekhe yoyote ambaye hajakwenda hija alafu akienda hija ule ushehe wake anauachia Jida. Akifika kule lazima aambiwe kwamba hapo ndio mahala fulani, hapo ndio mahala fulani, hapa ni hivi. Yeye pia anatakiwa afundishwe pia, kwa sababu yeye amesoma tu katika vitabu lakini hajaona mahali penyewe alipoambiwa katika kitabu ni mahali gani. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Hii yote inaizungumzwa kimeonyesha kwamba ni mambo yanaweza kujitokeza, na yakijitokeza basi muelewe kwamba ndio ule msemo unasema hija haina mpango, haina mfumo. Kila utakapoweka mfumo kunaweza kutokea jambo jingine la ghafla. Hao wote mnaowaona hawa wazoefu, Sheikh Hassan mzoefu, Sheikh Alhaji mzoefu, katibu mzoefu, mustashari mzoefu, Sheikh Ali Ngeruko sikwambii, Sheikh Kiungiza mtakuwa naye mzoefu, kijana Zuberi kule mzoefu, Sheikh Mtoro, watu wetu wazoefu. Mimi mwenyewe ndio usiseme,
Jalla jalalu, jalla jalalu.
mimi ni mwalimu hasa wa hii hija ya wote nimewafundisha mimi hao. Kwa hiyo hakuna tatizo ambalo linaweza kujitokeza. Tunaye vile vile mahadi kule atakuwepo katika hii. Simama huko mbali. Huyo ni mmoja katika watu ambao watanisaidia katika hija. Mzoefu. Anaweza kujua hili linataka kuleta nini, hili litakuwa hivi, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nimegusia haya ili kumiweka vizuri. Mkifika kule hata kitokea kitu mtajua kumbe ndio hija. Yaani hija ni kule kuhiji na yale matatizo ni hija pia. Sijui mnanielewa vizuri hapo. Yaani hija ni ile hija yenyewe, umekwenda Mina, umeshinda pale, umeswali pale, mashehe watafanya atakayofanya, watapewa maelekezo, mtatoka tena kesho yake kwenda Arafa nani. Lakini yale matatizo yanajitokeza tokeza ndani ya ile hija, ndani ya utekelezaji wa ile hija, ndio hija yenyewe. Sijui kama Kiswahili changu chaeleweka uzuri hapo. Wakina mama wamenielewa eh? Ndio hija yenyewe. Ndio hija yenyewe. Yale matatizo yale ndio hija yenyewe. Siku moja tuliwaambia watu kilo haya yatatolewa mada hiyo na watu wa idara ya hija. Kilo zinazochukuliwa ni 40 tu na watu wa ndege. Na wale watu wa ndege sio BAKWATA, sio taasisi yoyote. Wale sisi tumepitia kwao tu watulete Maka na kuturudisha nyumbani. Lakini wana sheria zao na wana mpango wao. Mwisho kilo 40. Sijui kama sisi safari hii tumepata kilo ngapi. Lakini kilo zitakuwa mara nyingi ni 40 tu anazotakiwa kuzichukua haji. Mwaka ule wakaenda wakachukua watu kilo mwingine kilo 200. Kilo nini? Na jamaa sikumwambieni.
Watendaji wetu wamekwambia ni kilo mwisho, watu wa ndege wanasema mwisho 40 tu. Mbona mmechukua kilo kama hizo? Haji akishafika Maka na Madina hataki kusikia. Sheikh Ahmed alikuwepo, ndio mufti wetu. Na mimi kama ni mjumbe wa Baraza la Ulama nimepeleka kusimamia mahujaji. Kufika Jidda, mizigo niliyoiona kwa macho yangu salala. Nikamfuata mufti, mufti, mizigo yote itabakia. Na hawa ikibakia mizigo yao kwa namna ya mahujaji walivyo na damu ya kunguni ya BAKWATA, watakwenda kutangaza kwamba BAKWATA imeacha mizigo ya watu mahujaji, BAKWATA haifai. Wakati shaizungumza kwamba kilo 40, lakini mtu anajitia pambani, anakuwa hataki kusikia. Amechukua kilo chungu nzima. Tunafanyaje? Kama una pesa kidogo hapo, tunakuomba mufti tupe, alafu sisi tutakurudishia kule ofisini ili tuweze kuwalipia hawa watu na nini, tupate hasara sisi. Maana mara nyingi taasisi ndio yenye kupata hasara. Hakuna faida yoyote katika kuwapeleka mahujaji, hakuna. Hasa hija ya BAKWATA ni hija ya khidma tu, ni service tu, ni kuwatumikia tu Waislamu, lakini hakuna jambo, hakuna faida, hakuna. Mufti akasema, bwana Sheikh Abubakar, sitaki kudanganya, na dola 700 tu, hebu kaulizeni huko shilingi ngapi? Kwenda kuuliza inatakiwa tuwe na dola kama 5,000 hivi. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Basi sasa shekhe, sisi tumuombe Mungu tu tena. Sijui bwana, tumuomba Mungu, watu wachukua kilo chungu mzima bwana, wameambiwa wasikia, afu tumuomba Mungu bwana. Alikuwa anachekesha shehe. Kaambia tumuombe tu, hao wote ni wageni wa Mungu. Tukafanya dua pale kwenye musalla pale Jidda airport, kuna sehemu za kuswalia. Basi Mwenyezi Mungu akajalia, ndege ikachelewa, ikafika mahala tukawafuata, vipi, mbona wakati umekwisha? Bali kaeni, tutamifuata, tunajua mlipo wa Tanzania. Ilipofika wakati wakaja watu wa ndege, wakatuambia jamani, haraka haraka, ndege imechelewa, tutapata gharama hapa uwanjani na mtu, haya yalla yalla yalla. Tukaondoka tukitia mizigo yetu, wala haikukaguliwa wala nini, hakuna kulipishwa wala nini, au tukaruka. Ndege ilipokaa sawa kule juu, mimi nikainuka nikamfuata mufti. Kabla mufti, muone ile dua ya kwenye musalla. Akacheka sana. Akasema basi Mwenyezi Mungu ametukubalia dua yetu. Kabla manake hawa watu wote ni wageni wa Mungu, wamemlalamikia Mungu, basi mizigo haikuwa tena na gharama aina yote, hatukulipa hata kidogo. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa hiyo hayo lazima muyaelewe, ni mambo yanaweza yakajitokeza. Jambo ninalotaka kulieleza ni usikivu kwa viongozi, kuwa wasikivu. Unachoelekezwa kiwe hicho hicho, alafu wewe kiongozi wako wewe ni huyu wa BAKWATA uliyetoka naye. Kwa kawaida mkifika kule kuna watoto wanasoma vyuo vikuu, wanakuja kule Mina, wanakuja wapi, wanasoma katika taasisi nyingine, wanakuja katika taasisi yetu huku, na wanaleta elimu nyingine. Kama ingekuwa elimu nyingine tunawahitaji, sisi tungewatafuta, na kama ilikuwa wanafaa wale, si ingekuwa wamesimamia wao. Lakini tu wewe umeondoka na BAKWATA, viongozi umeambiwa ni hawa, wewe unamtafuta kiongozi mwingine kule, kisa yuko Saudi Arabia. Nani asiyojua Saudia? Sisi Saudia tunaifahamu kama tunaifahamu Dar es Salaam. Kama unavyoona Dar hii jinsi tunavyojua ndio tunavyojua mji wa Maka. Yaani kwa mfano mimi naweza kupitisha mtano kwambia huu ndio alikuwa anaishi Abu Jahali. Mimi hapa naweza kupitisha mahali kwambia hapo hapa alikuwa anaishi Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, hapa alikuwa anaishi. Zama hizo wakati mimi ndio nachukua mahujaji ndio nasimamia, nilikuwa nikiwapeleka watu kwamba hapa alikuwa anaishi fulani, huyu ndio anaitwa mtaa kadhaa alikuwa akiishi Abu Lahabi, Walid ibn al-Mughira alikuwa anaishi huku. Hiki ndio kisima cha Tua ambaye Mtume akitoka Madina anakuja kuoga kwanza hapa, afu anazunguka anakuja kumzuru mke wake Mama Khadija pale Al-Hajun, kisha anakuja kwa Masjidul Jinni, anakuja Suqul Layl katika ule mtaa wake, afu anaingia Marwa, anakuja anafanya umra. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawapitisha watu humo wote, kiasi cha kwamba mpaka ilikuwa ikifikia kipindi cha hija watu wanauliza Sheikh Abubakar mwaka huu anakwenda, wale wanaojua, kwa sababu wanajua wakienda watapata faida nyingi.
Unaangalia Al Kheri Online TV.